Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans. Kwa kile kinachoelezwa ndani ya kikosi hicho, kuna mabadiliko ambayo rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said anakwenda kuyafanya, ni kuanzia kwenye kikosi, idara pamoja na hapa nazungumzia benchi la ufundi na kwa wachezaji kwa ujumla. Kuna wachezaji ambao wanaondoshwa ndani ya kikosi hicho na kile kinachoendelea kwa sasa juu ya ratiba yao ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo nafahamu ya kwamba Yanga hawajashinda mchezo hata mmoja, wakiwa na kibarua kizito mbele ya TP Englebert Mazembe, miongoni mwa timu ambazo kwa sasa zimejipambanua kweli kweli. Mchezo unaofuata ni huo. Sasa ni yapi ambayo yamejiri tutakwenda kujua, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel hii, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kusubscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze michezo na kile kinachozungumzwa kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans. Bana, kumekuwepo na maswali mara baada ya klabu ya soka Young Africans kutangaza usajili wake ambao wameweza kufanya mpya. Alfajiri ya leo mapema kabisa, Young Africans wametangaza kukamilisha kandarasi ya mkopo kutoka pale Singida Black Stars katika upande wa beki ya kulia ya klabu ya Singida Black Stars, si mwingine bali ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Alliance pamoja na Singida Black Stars ambako ametoka. Hapa anazungumzia Israel Mwenda, miongoni mwa mabeki ambao wanakwenda kuingia katika orodha ya wachezaji waliowahi kucheza katika vilabu vikubwa viwili. Hapa anazungumzia Simba pamoja na Yanga, ambapo Young Africans wanaendeleza mwendelezo kuchukua wachezaji ambao waliwahi kupita katika kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ujio wa Israel Patrick Mwenda kidogo ni wanasifia wachambuzi wakidai kwamba ni moja kati ya sajili ambazo bora ambazo Young Africans wamefanya. Endapo majeraha ya Israel Mwenda asipomwandama basi utakuwa ni usajili bora, kwani kipindi anapokosekana yao Israel Mwenda anakuwa ni mbadala. Lakini uzuri wa Israel Mwenda anaweza kucheza pande zote mbili, yani kushoto na kulia, pia anamudu, yani kulia anamudu kucheza katika eneo hilo. Sasa hapa nazungumzia kile ambacho kinazungumzwa kuhusiana na sajili hiyo. Kumbukwe ya kwamba Young Africans hivi kipindi cha katikati ilitangazwa kwamba kikosi cha Yanga kimezuiliwa kufanya usajili wa ndani pamoja na wa nje kutokana na kile kinachobainishwa kwamba Young Africans kuna madeni ambayo wanadaiwa na wachezaji baadhi, ambapo inaelezwa kwamba wanadai na shirikisho la soka duniani FIFA liliweza kuweka kifungo kwa Yanga kuweza kusajili. Sasa watu wanajiuliza kwamba Young Africans wanasajili kwa minajili ipi? Ni kwamba wamemalizana na hao wachezaji ambao wanadai hizo pesa zao, ikidaiwa kwamba miongoni mwao ni Augustine Okrah. Vipi wameweza kumalizana kwenye hilo, na vipi mbona watu hawajaona barua kutoka pengine shirikisho lolote iwe TFF ama FIFA kuonesha Young Africans wenyewe wameruhusiwa kufanya sajili. Kwa hiyo watu wakawa na maswali juu ya hilo ambalo linazungumzwa kwa sasa ndani ya kikosi Hapa nazungumzia si wengine bali ni Young Africans. Lakini pia katika huo ujio wa Israel Mwenda unaambiwa pengine inaweza ikawa ni mkono wa kwaheri kwa Kibwana Shomari. Unaona bana, ambapo Kibwana Shomari itampasa kuweza kuangalia namna gani ambavyo inaweza ikajili katika hapa nazungumzia eneo lake ndani ya kikosi cha Young Africans, kwamba pengine anaweza kawa ndio mbuzi wa kafara, pengine tukaweza kushuhudia hili likifanyika mapema. Wakati hapa nazungumzia maamuzi magumu sasa ambayo yanakwenda kutokea ndani ya kikosi cha Young Africans, ambapo nazungumzia sasa panga ili ambalo Engineer Hersi ametangaza kwamba litapita katika kikosi chao. Unaambiwa maamuzi magumu. Wakati kocha Sead Ramovic akiendelea kuirudisha Yanga katika ubora wake, uongozi chini ya Engineer Hersi Said umemhakikishia kwamba uungwaji mkono na pengine kuna maamuzi magumu yanaweza kuchukuliwa pale dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa Jumatatu ijayo ambayo ni Disemba 16. Baada ya Ramovic kulalamika fitness za wachezaji kuwa chini, juzi Yanga ilimtangaza Adnan Beilovic mwenye umri wa miaka 43, mtaalamu wa mazoezi ya viungo, akiongezwa kusimamia eneo la utimamu wa miili ya wachezaji akishirikiana na Taibi Lagroun kutoka Morocco ambaye alikuwepo ndani ya kikosi cha Young Africans. Imeeleza kuwa Ramovic ametaka maboresho katika kikosi chake, akihitaji kuimarishwa katika baadhi ya maeneo yaliyoonyesha kuwa na mapungufu. Maeneo hayo ni safu ya ulinzi ambapo ni beki wa kati na kushoto, kiungo mkabaji na mshambuliaji. Safu ya ulinzi upande wa kushoto kwa sasa Yanga inamtegemea Nickson Kibabage ambaye hata hivyo katika mechi za karibuni ameonekana kuzidiwa na majukumu katika eneo lake. Shadrack Boka amekuwa akisumbuliwa na majeraha ya mara kwa mara na kupelekea Yanga kukosa huduma yake katika mechi nyingi muhimu. Yanga ina walinzi watatu wakati ambapo ni Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job na Ibrahim Bacca. Hivi karibuni eneo hilo limekumbwa na changamoto, Job akikosa mchezo uliopita dhidi ya MC Alger akiwa majeruhi, huku Baka akiendelea kukosekana katika mechi za ligi kuu akiendelea kutumikia adhabu ya kadi nyekundu. Baka amebakisha mchezo mmoja kumalizia adhabu yake, lakini ni wazi naye amepitia changamoto ya kupoteza umakini wake katika mechi za karibuni, pengine kutokana na kutumikia ama kutumika kwa muda mrefu. Baka, Job na Mwamnyeto wametumika sana katika misimu hii miwili katika majukumu ya klabu na timu ya taifa. Akizungumza baada ya mchezo dhidi ya MC Alger, rais wa Yanga Engineer Hersi Said alieleza kutofurahishwa na matokeo ambayo timu yake imeendelea kupata katika michuano ya CAF na kuahidi watafanya kazi na kocha Ramovic ili kuirejesha hiyo timu katika ubora, ambapo inatajwa kwamba wachezaji ambao pengine wanakadiriwa kuweza kuondoshwa ndani ya kikosi chao ni pamoja na hapa nazungumzia Azizi Andambwile, ambapo imeelezwa kwamba Azizi Andambwile pengine ni moja kati ya wachezaji ambao hawatokuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, kwa mujibu wa taarifa ambavyo inavyozungumza, ambapo klabu ya Yanga inaelezwa imefanya mazungumzo hapa nazungumzia na kiungo Azizi Andambwile ili kufikia makubaliano ya kuachana naye katika kipindi cha dirisha dogo la uhamisho. Kiungo Azizi Andambwile anatajwa kupisha usajili mpya wa Yanga katika maboresho ya klabu hiyo. Azizi Andambwile aliwahi kucheza katika klabu ya Mbeya City kabla hajajiunga na Singida Black Star, unaona bana, ambako huko alikoweza kutokea, unaona bana. Kwa hiyo watu wanasema pengine akiweza kuangalia hapa nazungumzia namna ya kuweza kurejesha utimamu wa wachezaji pamoja na kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kutokea na kuwa sawa. Kwa hiyo kama Yanga wataenda kucheza na kiwango kile kile ambacho wamecheza unazungumzia katika mchezo iliyopita, Basi bila shaka wana kazi ngumu kwa TP Englebert Mazembe, kwani ni miongoni mwa timu ambazo kwa sasa zimejipambanua na kuhakikisha kwamba wanapata ushindi katika mchezo huo. TP Mazembe na Young Africans wote wanalitaka nafasi, kwa hiyo hautakuwa mchezo rahisi, utakuwa ni mchezo mgumu. Kwa hiyo tutarajie kuweza kuona upinzani wa kutosha katika mchezo huo. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona ni yapi ambayo yatajiri kutokea katika mchezo huo. Nitakurejeshea hapa katika chaneli yako ya Winner Media. Kaa karibu, usisahau kusubscribe na kubonyeza